Njia nyingi za kupanda nyasi zinazohimili magonjwa kama Napier, Brachiaria na Panicum. Hebu tuangalie upandaji kutokana na vipande au vishina na vikonyo. Kupanda Brachiaria kutokana na vikonyo au vishina ni njia nzuri ya kuongeza au kupanua shamba lililopo.
Recho, wakulima utawasaidiaji wale ambao wangependa kuongeza zao lao la Brachiaria na wataki tena kununua mbegu?
Nitaonyesha jinsi ya kung'oa hii nyasi na kuipanda wakiwa natoa kidogo kidogo.
Tuonyeshe basi.
Unakuja kwa shamba, unaangalia ile kubwa ndio unang'oa. Ili upate, unang'oa moja.
Umeona moja? Ehe, umeiona sasa?
Alafu ndio hii.
Ah, basi tung'oe. Kuna mtindo wowote wakati unapong'oa?
Unafaa tu kuhakikisha umeng'oa zao lako kutoka kwa mzizi. Hakuna mtindo wote maalum ambao unafaa kutumia kung'oa. Kwa hivyo tuko na nyasi yetu.
Hizo ndizo na nyasi zetu ndio tunafaa kupanda. Sasa nataka kuonyesha wakulima venye tunaipanda. Unaitoanisha hivi, unatoa nyingi. Kwa Brachiaria moja kama hii unaweza toa kama 30 ama zaidi.
Ni kweli?
Ni kweli, pia inalingana na lile shina likuwa kubwa namna gani. Kama ikuwa ndogo utapata zile sehemu za kupanda zitakuwa ndogo. Tuangalie kama sehemu kama hii, ukiangalia imevunjika kidogo, kunaweza kuwa na ile uwezekano inaweza kauka. Kwa hivyo mkulima anaweza weka sehemu mbili kwa ile lile shimo moja.
Oho.
Kwa hivyo hata moja ikikauka ile ingine inaendelea. Lakini tuone mkulima akumbuke kwamba ni vizuri wakati unatuanisha hii sehemu ndogo za kupanda, lazima uhakikishe kwamba umetuanisha mpaka na mzizi. Kwa hivyo huu ni mmea ambao ukipanda kwa mchanga utaweza kumea vizuri.
Haya, Recho, hatua nyingine ni gani?
Hatua ya pili ni kukata hii matawi.
Ni muhimu kukata majani yaliyokomaa kwenye mashina. Kwa njia hii, virutubisho vyote ndani ya udongo vitaelekezwa kupatia nguvu mizizi ya miti ili uote majani mapya imara na yenye afya.
Nitachukua muda gani before nianze kung'oa hiyo nyasi yangu iko mature, nifanye hizo ndogo ndogo za kupanda?
Ukishapanda mara ya kwanza, unaweza ipatia misimu miwili ya mvua. Hii itakuwa imetosha ya kung'oa na kupanda mahali kwingine.
Bwana Fred, mkulima anaweza hakikishaji ubora wa zao lile ambalo anaenda kukata ili apate mbegu?
Unafaa kwanza either upate mbegu, ukichukua ile ambayo imepitishwa na iko kwa duka ama ambayo imefanyiwa utafiti, utakuwa na hakikisho kwamba uko na ile aina ambayo unahitaji. Na ukishapanda ile mbegu, uko na uhakika kwamba ile nyasi ambayo uko nayo ni ya kiwango ya juu.
Haya, nyasi hii tutaipanda wakati gani?
Naam. Wakati mwafaka wa kupanda hii nyasi ni wakati ambapo mvua imenyesha. Tayari mchanga uko na unyevu kwa siku 2 ama 3.
Nawe Recho, unapendelea kupanda miche yako ya Brachiaria pande gani ya shamba?
Inakaa vizuri kwa kila sehemu. Pande ambayo iko na mlima unaweza panda, inazuia mchanga isiteremshwe na mvua huko chini.
Unapopanda vishina vya Brachiaria, acha nafasi ya sentimita 45 kiumbali mshororo mpaka mshororo na sentimita 30 mmea hadi mmea. Panda vishina kina cha sentimita 3 na funika mizizi vizuri kwa udongo.
Recho, hebu tuonyeshe sasa.
Unakuja na mzizi yako, unakuja katikati ya hapa, unachimbua na panga kidogo, unaiweka, unarudisha mchanga mpaka mizizi yote unaona imefunikwa namna hiyo.
Na ni hayo tu.
Hayo tu, bora udongo wako uko na maji ama unyevu, itaanza kuchomoka.
Na ni hayo tu.
KALRO pamoja na watafiti wengine wameendeleza aina ya Napier ambayo inahimili ugonjwa wa kudumaa au smut inayoitwa Kakamega 1 na Kakamega 2. Hebu tuone jinsi ya kupanda kutumia vipande au vishina.
Kitu cha kwanza, shamba limetayarishwa, unatengeneza mashimo.
Nafasi kutoka shimo moja hadi jingine ni nusu mita.
Hebu tuambie kwa kifupi manufaa ya kupanda nyasi hii ya Kakamega 1, Kakamega 2.
Sababu ya kwanza ni kuwa ukishapanda na kuna shida kama hii ya ugonjwa, tayari shida utakuwa umeiweza na haitakuwepo.
Na sababu ya pili, kuna zile tunaita ecological health ama benefits to the environment, na ukiweka mahali ambapo kuna mwinuko kama hapa, itakuwa inazuia mmomonyoko wa udongo. Kwa hivyo mchanga wako wa juu ulio bora utakaa pale, na pia inaweza kaa miaka hadi 10 kulingana na vile unavyoitunza.
Wakati wa kupanda, hakikisha bua limeegemea kwa upande kidogo, na kwa kutumia udongo wa juu funika pingili au mashina mawili ndani ya udongo. Na sasa Joseph ana nyasi ya nepia isiyopata kuvu la smart kuwalisha ng'ombe wake na kuongeza utoaji wa maziwa. Kupanda brakeria kwenye miinuko ama shamba iliyopindapinda hushikilia udongo na kupunguza kusombwa kwa udongo. Unaweza kutumia fremu yenye umbo la A kutambua mishororo ya usawa au contours.
Hii nyasi twaipanda vipi?
Kuweza kujua vile ya kupanda hii nyasi, tunatumia kifaa ambacho tunaita A-frame.
Mzunguko wa mwinuko au kontua ni mstari kwenye eneo la mwinuko wa kimo sawa. Unaweza kutumia kupanda mazao kwa eneo sawa la mwinuko shambani au kufanya matuta. Kupata usawa huu wa shamba unahitaji kujenga fremu ya A. Kufanya hivi, utahitaji miti miwili, kila mmoja uwe na urefu wa mita 2 na mti wa katikati uwe na upana wa mita 1.5. Unganisha kupata umbo la A. Kisha unahitaji kufunga kamba juu ya fremu na kitu kizito kama jiwe kwa chini. Kata alama kuonyesha katikati ya fremu. Hii alama itasaidia kushikilia kamba na kuonyesha fremu ina uwiano. Sasa hivi fremu yetu ya A ishatengenezwa. Hebu tuone tutaitumiaje kupata contours.
Tutaanzia hapa.
Weka alama ya mwanzo kutumia kijiti, kisha hamisha fremu A na upate usawa wa shamba. Fanya hivi kwa kuzungusha mwisho wa fremu mpaka mstari mwekundu ukutane na alama katikati ya fremu. Mara tu vinapokutana, weka alama mwishoni mwa fremu kutumia kijiti kingine na rudia kote shambani. Mara tu baada ya kufanya hivi, tuko tayari kupanda brakeria.
Tutachukua kamba, tudunge hapa mpaka kwa kijiti ya mwisho. Sasa ni kutengeneza mashimo. Shimo moja mpaka nyingine iwe sentimita 30. Jambo ambalo linafuata ni kuweka mbolea ya manyiwa. Mkono mmoja kwa kila shimo, nyasi iweze kumea kwa njia ya haraka. Jambo ambalo linafuata ni kupanda.
Unafinyilia kiasi.
Alafu ukimaliza unafinyilia kiasi ili mizizi ishikane na mchanga kwa haraka.
Finyilia.
Naweka shimo hapa katikati, naweka nafinyilia, nakuwa hivyo.
Ukisha panda unamwagilia maji ili mizizi iweze kushikana na udongo vizuri. Ndio hii nyasi iweze kumea kwa haraka.
Kwa haraka.
Itakuja kushika hapa na kufunika hapa, hakutakuwa na nafasi hapa ambayo itaruhusu maji kupita.
Aha. Unapopanda mazao kama vile mahindi kwenye mwinuko, nafasi kati ya mishororo ya brakeria ni muhimu sana. Mwinuko ulivyo mkali ndivyo kwa ukaribu mishororo au mistari ya brakeria inavyotakiwa kuwa ili kuzuia mmomonyoko wa udongo kutokea. Hivyo, kwa mwinuko usio mkali, zao kuu liwe na mstari ya nyasi yenye ukaribu mita 10 mpaka 20 kiumbali. Lakini kama mwinuko au mteremko ni mkali, zao kuu liwe na mshororo ya nyasi kwa ukaribio wa kati ya mita 5 hadi 10.
Hakikisha unanyunyizia maji mara kwa mara na kukagua nyasi kwa ajili ya magonjwa ya kawaida kama vile tandabui au spider mite. Ni muhimu kupalilia kila mara mimea yako ili isishindanie virutubisho na maji na kwekwe. Unaweza kuweka mbolea ya kujazia au mbolea asilia.